Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Luka sura ya 6 mstari wa 40. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya.
Hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya. Kwa kila leo wanafundisha kwamba mti, Yesu Kristo alisema mimi ni mti wa mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Kaeni ndani yangu nanyi ndani yenu, ombeni mtakao wote nitawatendea. Yesu Kristo alisema mimi ni mti wa uzima, mimi ni mti wa mzabibu. Huyo ni Yesu alikuwa anaongelea kwa mafumbo, akiwaambia wanafunzi wake waliokuwa chini yake, ili kusudi wapate kilichokuwa ndani ya Yesu Kristo, wakipate kikae ndani yao, kifanyike matunda kwao. Sema amina, Bwana Mfalme.
Amen.
Sasa leo Mfalme Zumaridi amegeuka kuwa mti wa uzima. Huo ni mti wenye matunda, mti wenye matunda. Naposema matunda, sisemi embe, sisemi pera, sisemi yepo, sisemi nini. Hapana. Tunda ni kitu unachokipata kutoka kwangu. Sema amina, Bwana Mfalme. Tunda ni kitu unachokipata kwa mtumishi wako, hicho ndio tunda. Kama ulikuwa una karama ukapata karama, umechuma kwenye mti, umechuma kwenye mti karama ya unabii, umechuma kwenye mti karama ya utume, umechuma kwenye mti karama ya ualimu, umechuma kwenye mti karama ya uinjilisti na uchungaji na kadhalika, na uzee Okay.
wa kanisa.
Sema amina, Bwana Mfalme.
Amen.
Kwa hiyo mfalme amefanyika mti wa uzima kwako, mti wenye matunda, hazina yake ni njema. Kabeba ameshangaza madini ya thamani, ambayo madini hayo wewe ukisimama na ukashuka chini yake unapokea vitu kutoka kwake, unapokea karama, unapokea uzima, unapokea. Kama leo unaona mtumishi wa Mungu panalala, anabebwa, anasaidiwa. Mungu akija akamfungua, akatembea mwenyewe, amepokea tunda la uzima kutoka kwenye mti wa uzima. Wewe uliyekuwa unaumwa, uliyekuwa na matatizo mbalimbali, uliomo ndani ya imani hii, ulikuwa na uvimbe, ulikuwa na ukimwi, ulikuwa na kansa, ulikuwa na moyo, ulikuwa na macho, ulikuwa na kila kitu kinakusumbua. Kupitia Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana alipokuja ukapokea moja kwa moja, ulichukua tunda la uzima kwa Mfalme Zumaridi, ukalipokea tunda hilo. Soma.
Amina. Wala mti mbaya uzaao matunda mazuri.
Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo kwamba mti mzuri unazaa matunda mazuri kama mti uliopo jinsi ulivyo mzuri. Mti wa parachichi unazaa parachichi, mti wa mchungwa unazaa machungwa mazuri yanayoweza yanayostahili kuliwa tena. Wewe uliyekuja mgonjwa ukapokea tunda la uzima, hiyo ni tunda, na tunda hilo ukalila ukapata uzima. Na kuna mwingine atataka uzima kutoka kwako wewe uliyepata uzima, atakutafuta umpe siri ya urembo, utamuelezea niko chini ya mti wa uzima, nimepokea uzima, nimepokea tunda la uzima. Na wewe pia twende ukapokee tunda la uzima. Unamrudisha hapa, na yeye pia anapokea tunda la nini? La uzima. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Haya, umepokea tunda la uzima na bado Mungu akakuongezea akakupa tunda la karama. Hayo yote umepewa na mfalme. Kwa tunda ambayo wewe umelipokea unalitambua wewe mwenyewe. Kama ni tunda la karama unalitambua, kama ni tunda la uzima unalitambua, kama ni tunda la hofu ya Mungu unalitambua. Kama ulikuwa mzinzi ukauacha uzinzi ukavuna ni tunda umelipokea kwenye mti. Hata Zumaridi, una magonjwa ndani yako, au labda haulali, umekuja na laana, umekuja hautambui ufalme, umekuja hauna neno ndani ya ufahamu wako, umekuja hauna hofu ya Mungu yoyote ndani yako. Sema amina. Lakini leo una hofu ya Mungu, leo unautambua umuhimu wa Mungu kwako. Amina, atukuzwe mfalme wa Israeli. Leo unatambua mengi yanayohitajika kwako mbele za Mungu. Hilo ni tunda. Ulikuwa unaacha mke wako unachepuka, unaacha mume wako unachepuka. Baada ya kuijua kweli ya Mungu, kuna kitu Mungu akakidumbukiza ndani yako ukaogopa. Tunda. Sema amina, mwana mfalme. Hilo ni tunda ukalipokea kutoka katika mti. Mti mwema unatoa matunda mema, mti mbovu unatoa matunda mabovu, kwa sababu ndani ya mti huyo ametunza hazina mbovu. Kwa hazina mbovu hiyo atakupatia na wewe utaendelea kuwa mbovu, kwa sababu ndani yake kuna mbovu. Na ndio maana mtoto akiungana na mvuta bangi, akiwa havuti atavuta, kwa sababu ameungana na mvuta bangi, amepewa bangi. Mtoto akiungana na mzinzi ataanza kujifunza uzinzi, ataanza kujifunza ulevi, ataanza kujifunza uongo, ataanza kujifunza wizi, kwa sababu amepata mwalimu. Kwa hiyo anayachukua aliyomo ndani ya yule mwalimu aliyekuwa kwake, anaanza kumwiga mwalimu, anaanza kuyafanya yeye. Kwa hiyo mfalme Zumaridi ni mti mwema ambao una matunda mema. Umekuja unaumwa, leo una smile. Umekuja haulali, wachawi wanakuangia usiku na mchana, leo unalala. Hilo ni tunda. Sema amina tena kanisa, mwana mfalme Zumaridi. Huu ni mfano ambao unatoa kutasoma mwana kupa leo wewe. Huyu mama Mariamu kaja hapa na shida ya mtoto, wala kutambua kwamba atakutana karama, wala katika maisha yake hakuwahi kuwa na unabii kama alionao leo. Katika maisha yake alijua kwamba sitakuja kuzaa. Kama ni dawa amezinywa ili apate mtoto, lakini mtoto hakuwahi kumpata, si ndio?
Amina.
Walikuwa wanasaidizana mama yake kwenda kwa waganga kutafuta dawa ya mtoto huyu mali atokezee. Sema amina, mwana mfalme. Sasa alipokuja kwa mfalme, ametembea na kutembea akihitaji mtoto, lakini mtoto alishindikana. Kuja kwake mahali hapa, akaja ili kusudi Mungu ambariki mtoto. Sema amina, mwana mfalme. Mungu wa majeshi alichokitanguliza akampa tunda la karama. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Akakitanguliza. Mungu huwa ni wa kwanza, alafu inafuata ya kwako. Sema amina, mwana mfalme. Akatanguliza, akamega tunda la karama ya unabii. Hicho ndicho Mungu Baba alichokitanguliza kwa mtumishi wake. Akapewa unabii, akamegewa tunda la unabii katikati ya madhabahu hapa. Alipewa unabii na Mungu ndani yangu, akatabiriwa kuanzia leo wewe nabii mkubwa. Haya macho yalifumba hivi, yalifumba hivi, akaungana, akatembea kwa kuonea macho ya rohoni, akawa anakiona kinachokuja mbele yake, huku haya yameungana na haya, mpaka alipofika nyumbani. Mume wake akaanza kumuuliza, wewe unaona nini mbele? Mbona macho yameziba? Yameziba. Lakini huyu anamwambia ninaona hiki, kuna watu wako hapa wamevaa nguo hivi na hivi, kuna hivi na hivi, kuna hivi na hivi, twende usinishikilie, ninaona. Kwa alitumia yale macho ya rohoni yaliyotabiriwa madhabahuni, lakini ya kimwili alifunga akaungana, akatembea kwa kutumia macho ya rohoni, yaani unabii. Kwa hiyo Mungu Baba alitangulia akampa tunda la karama ya unabii kabla ya huyu hapa hajatokea, akapewa unabii. Kwa hata wewe jifunze, wewe labda kuna jambo unalihitaji, halafu Mungu ametanguliza karama, isimamia karama hiyo, hilo jambo linakuja Na mpaka sasa tunamtambua ni nabii mkubwa hapa kanisani. Hiyo ni tunda alipokea. Mungu Baba akaiona sasa roho yake, akaona jinsi alivyopondeka na kushuka chini ya mkono wake kwa habari ya karama. Tena akasahau na kilichomleta kwa habari ya Mariamu, alikifuta katika fahamu zake. Ndipo Mungu alipochukua hatua pamoja, akaanza kumsogelea, akaanza kumsogelea, ameshampa karama hapo, akaanza kumsogelea, akaanza kumsogelea, akamsogelea, tayari moja kwa moja Mariamu akaingia. Sema Bwana mfalme Zumaridi, na nikampa unabii, utazaa mtoto wa kike na utamwita Mariamu, na kuanzia leo itwa Mama Mariamu. Tayari hapo amepokea matunda mawili saizi. Kapokea tunda la karama kutoka kwenye mti, kisha akapokea tunda la hitaji lake ambalo alitaka, mtoto. Haya ni matunda. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Tayari akapokea. Kwa hiyo mimi mfalme, kama ningekuwa na hazina mbovu, huyo asingepokea unabii. La, asingetabiria watu mpaka wanalia. Asingeweza kuyaona mambo ya mtu ambaye yuko nchi za nje. Asingeweza kuyaona mambo ya mwanadamu ambaye yuko mbali akamtabiria. Haya yote ameyapata kwenye mti wa uzima, kwa sababu ndani ya mfalme kuna hazina njema. Sema amina Bwana mfalme. Kuna hazina njema. Amechuma tunda la karama, amechuma tunda la mtoto, na bado anakwenda kuchuma tunda la kufahamika katika uso wa dunia. Hayo ni matunda. Huu ni mfano ulio hai. Ubarikiwe. Huyu mtoto mdogo anasujudu huyu. Akiniona anasujudu huyu. Ameanza kusujudu akiwa na miezi 7. Ona, sujudu. Sujudu kwa mfano. Ona. Piga makofi mbele za Mungu. Shangilia, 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 shangilia. Tunda sasa unaona? Kapokea tunda kwenye mti la ukalama. Akaja sasa akapokea cha kwake. Lakini Mungu aliona kwanza aanzie karama. Na yeye akakubaliana. Kabla hajajibiwa hitaji lake akapewa karama. Akapewa tunda la karama. Akalimega kwenye mti wa uzima. Baadaye Mungu akamwona anaendelea kutumika vizuri, akampa mtoto. Na mtoto akampa uelewa, na mtoto akampa nabii. Sema amina Bwana Mfalme. Ubarikiwe. Soma msomaji.
Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
Kila mti utatambulika kwa matunda yake. Kama ni mchongoma, tunaona mchongoma. Michongoma ni mingi sana hapa duniani na mikaratusi. Unapoona kwamba Yesu alipokuwa anatembea katika njia, akakutana na mti usiokuwa na matunda, akaulaani. Sio mti kama mti, aulaani mti una makosa gani? Kama aliulaani mti hauna matunda, tusingeikuta miti leo, isingekuwepo isiyokuwa na matunda, kwa sababu Yesu alilaani. Lakini kwa nini ipo? Kama Yesu Kristo alilaani kwamba mtu usiwepo tena usiokuwa na matunda, kwamba alipokuwa akitembea katika njia namna hii namna hii, akakutana na mtu usiokuwa na matunda, akaulaani ukateketea, si ndivyo ilivyoandikwa? Kama alilaaniwa, kwa nini sasa leo kuna miti mingi sana kibinadamu? Nikichungulia hapa naona hapo, nikichungulia hapo, miti mingi sana ambayo haina matunda. Kama Yesu alilaani mti kama mti, mbona bado tunaiona ambayo haina matunda? Yesu hakulaani mti. Yesu alilaani imani za uongo, imani zinazodanganya watu, kwa sababu Yesu Kristo yeye alikuwa Akaangalia kuna watu wanapotezwa, akatoa maneno mabaya pale. Sasa na leo tunasoma hapa mti. Na leo tunaona mti kwa macho wenye matunda. Wewe ulitembea una hofu ya Mungu wala hukujua hofu ya Mungu ni nini. Leo unatembea na hofu ya Mungu, tunda umepokea. Haukujua maana ya agano la saba, leo unajua na siri za agano unazijua. Hilo ni tunda. Sema amina mwana mfalme. Sema tena amina. Kwa hiyo mti mbaya utautambua kwa matunda, na mti mzuri utautambua kwa matunda. Sasa mti mzuri utautambua kwa matunda. Jiangalie wewe leo unasema na Zumaridi usiku, hiyo ni tunda. Jiangalie wewe uliye nabii unaona maono. Jiangalie wewe leo unashika mic unahubiri. Jiangalie wewe leo uliyekimbia dhambi unatetemeka na kuogopa. Haya ni matunda mema umeyapata kwenye mti mwema. Hebu sasa geuka nyuma uangalie kinachokufanya leo utabiri ni nini kama sio tunda kutoka kwa kiongozi wako? Kilichokufanya leo uheshimike ni nini kama sio tunda kutoka kwa kiongozi wako? Hata vipande vilivyokuwa mnatupiwa vinakwama kwa sababu umepokea tunda ndani yenu. Hata wachawi wanaowinda kuwaua wanashindwa kwa sababu una tunda umelipokea. Sema amina kanisa, piga makofi pale. Kwa hiyo mti mzuri utautambua kwa matunda. Sema yaani kama uko chini ya mtu ambaye hajatumwa na Mungu, anatumika kwa ufahamu wake, hauwezi ukachuma uzima, hauwezi ukachuma kalama, hauwezi ukachuma kitu cha zamani. Utachuma kilichoko ndani yake. Kama ni Freemason atakuunganisha bila kujua wewe. Kama anatumia udawa za kienyeji, kama anatumia mizimu ya ukoo wake, atakuunganisha mizimu ya ukoo wake. Kama ana laana za ukoo ndani yake, atakubebesha zile laana ziwe juu yako. Kama ana mikosi mbalimbali ya mikosi ya barabara amepitia kio kiongozi, akisimama madhabahuni, ile mikosi inakufaa. Chochote kilichoko ndani yake, kama ana uzinzi ambao umekisiri, lazima kanisa mtakuwa wazinzi mpaka mtapindukia. Wala hofu ya Mungu ndani yenu haitakuwemo, kwa sababu aliyeshika maiki ni mzinzi, atakupa kilichoko ndani yake, maana ndiyo hazina aliyoitunza ndani ya roho yake. Yaliyomo ndani ya mti ndio utakayopokea. Kama na mizimu inamwendesha, utakula mizimu yoyo. Kama na madhabahu, ana madhabahu zingine anaziinamia, halafu anakuja kukuabudisha wewe, zile madhabahu anakuunganisha nazo. Kwa sababu gani? Hazina yake, hazina iliyomo ndani yake sio ya kimungu. Kwa unapokea ya kishetani. Sasa angalia leo nyie mnapokea ya kimungu, kwa sababu mimi hazina iliyomo humu ni ya kimungu, mnapokea ya kimungu. Haki ya Mungu. Kanisa oya, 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 oya. Kanisa oya.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Mtu mwema katika hazina ya roho yake anatoa mema. Umeona? Lakini mtu mbaya katika hazina ya roho yake lazima yatatoka mabaya. Nimekufundisha kwamba ukiwa chini ya mtumishi ambaye hajatumwa na Mungu, hajatokewa, amejitumia kuchunga kondoo, ndani yake ana hazina mbovu, atakupa hizo hazina. Kwa ukija kwa Mungu sasa, anaanza kuingia gharama kutoa hazina zote ulizozipokea. Kuanzia kwenye ukoo wako ulipokea hazina mbovu. Huenda babu yako au babu wa mababu zako huko alikuwa mchawi, alikuwa mtemi, alikuwa nani. Kwa hiyo ukizaliwa kwenye ule ukoo unatoka kwenye hazina mbovu. Umeona?
Kwa hayo mahazina unazaliwa nayo katika ulimwengu wa roho, yanajitengeneza, yanakuja, yanaibana maisha yako, yanabado. Soma msomaji, umalizie pale.
Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yale ya ujazayo roho yake.
Mtu ananena ya ujazayo roho. Mtu yeyote ananena kile kilichojaa ndani ya roho yake. Ndio maana mtu akifanyiwa operation ndio theater huwa inatoka aliyo ndani huko. Sasa mfalme Zumaridi anayoyatoa ni mazuri, yanakujenga mpaka inafikia hatua unaiogopa dhambi, yanakujenga mpaka inafikia hatua kinazaliwa kitu ndani yako. Soma msomaji.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana myafanyi nisemayo? Yesu. Mnaniita Bwana lakini nitakayo mimi hamyafanyi. Mnaita Zumaridi Baba, Zumaridi Baba, nikitoa sheria zangu hamzishiki.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikiliza maneno yangu na kuyatenda, nitamuonyesha mfano wake. Yaani kila mtu anayekuja kwa Mungu ndani ya mfalme, yule alikuwa ni Yesu. Sasa anaongea, aliongea mahali hapa ni mfalme. Kila mtu ajaye kwangu mimi mfalme Zumaridi na akayasikiliza maneno nimpayo na akayatenda, lazima nitamuonyesha mfano wake. Endapo atayasikiliza maneno yangu na kuyafuata na kuyatenda, kwa sababu maneno nimpayo sio ya kumwangamiza, sio ya kumpoteza, ni ya kujenga ufalme wa Mungu ndani yake. Kwa kila atakayesikiza maneno hayo, nitaenda kumuonyesha mfano wake.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishuka, nyumba ile kwa nguvu isiweze kutikisika, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Mtu anayesikiliza maneno yangu nimpayo na akayafuata akasimama imara, yote ambayo ndiyo niliyompa, hata kama lingekuja gharika gani juu yako, huwezi ukatikisika. Mfano wake ni mtu aliyechimba chini sana, akaweka msingi imara, akaijenga nyumba yake juu ya msingi. Mvua inakuja kubwa kabisa, ile nyumba haitikisiki wala haiumbi wala haiangamii, itaendelea kudumu kwa sababu imejengwa katika msingi imara. Mtu yule ambaye atakayeyasikiliza maneno nimpayo, kwa sababu maneno hayo si mwanadamu ayatoayo, bali ni Mungu Baba anayatoa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo utakapoyasikiliza maneno hayo ambayo Mungu anayatoa ndani ya kifua cha mwanadamu, ndivyo itakavyokuwa. Hata kama lingekuja jaribu kubwa kiasi gani, huwezi ukamwacha Mungu, kwa sababu tayari umeijenga nyumba yako katika msingi imara, umejiwekea msimamo na msingi, kwa maana umepokea Mungu wa kweli, umekutana na mambo ya kweli, umeona matendo ambayo hujawahi kuyaona. Hayo ndiyo yanakufanya uweke msingi imara. Sema amina, Bwana mfalme. Na siri ya kuinuliwa lazima litokee daraja ulikanyage. Siri ya kuinuliwa lazima itoke daraja. Kama ni ndoa, ndoa yako inakuwa daraja ya wewe kupandishwa. Kwa chochote ambacho kinakuja kukuumiza, hilo ni daraja. Nimekwambia daraja la kukuinua wewe. Sema amina, Bwana mfalme. Malizia hapa, mtumishi wa Baba.
Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni huu: mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, Ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Sema amina mwana mfalme. Yule ambaye amefundishwa sheria za Mungu hakuzifuata, kafundishwa agizo la Mungu hakushika sheria ya Mungu, kajenga nyumba yake kwenye mchanga, ikaja mvua gharika kubwa, nyumba ikadondoka, na anguko lake likawa ni kubwa mno. Kwa yule ambaye amesikia mafundisho, maelekezo, sheria, Mungu Baba amesema na Mungu Mwana nimesema, kama huyashiki wala huyafuati yote nimesemayo, sawa na mtu anayejenga nyumba ndani juu ya mchanga. Majaribu yatakapokuja juu yake, lazima Mungu amwachilie, lazima adondoke, na anguko lake litakuwa kubwa sana tena mno. Sema amina mwana mfalme Tumaini. Sema amina tena kanisa. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa usimame, jenga msingi. Jenga msingi na msimamo. Mfalme uliyemuona mwezi ule sio huyu leo, sura yangu nyingine. Yesu Kristo alipokufa, alipofufuka, alifufuka na sura mpya. Kama angelikuwa ni sura kawaida inaongelewa, hakuna mtu angemjua huyu ni Yesu. Kwamba Yesu amekufa na sura ya huyo hapo, hapo aje aibuke na sura ya Yakuti, nani angejua kama huyu ni Yesu? Sura ni matendo, kwamba kipindi wanamsumbua imani yake iliyumba, hapo ndipo hiyo ndio mauti ya roho. Kipindi Wayahudi wanamsumbua sumbua, Mafarisayo wanamsumbua sumbua, manani wanamsumbua sumbua, roho yake iliyumba ikapelekea mauti ya kiroho, akazimia kwa sababu ya misukosuko aliyokuwa anaipata kwa habari ya wokovu aliyokuwa ameubeba. Lakini Mungu Baba ilikuwa ni makusudi yake hayo yote ayapitie, yafanyike daraja la yeye kuinuliwa juu zaidi ya kujulikana. Hata leo tunamsoma katika maandiko matakatifu. Mpe Mungu makofi aliyetanda mbingu na nchi. Fanya hivi namna hii. Fanya hivi, chukulia picha. Fanya hivi, chukulia picha. Haleluya! Chukua picha, chukua picha. Hawa ndio watoto wangu. Sitawaacha. Sitawaacha. Tutalala pamoja. Tutakula pamoja. Tutatembea pamoja. Sitakuacha. Wewe ni wangu. Wewe ni wangu. Wewe ni wangu. Wewe ni wangu. Wewe ni baba. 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 Nyosha mkono uchukulie picha. Nyosha mkono uchukulie picha. Uchukulie picha. Wewe ni wa kwangu, wewe ni wangu. Wewe ni wangu mwanangu. Wewe ni baba. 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 Wewe imba, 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 imba. Imba kanisa, imba. Imba kanisa, imba. Wewe ni baba. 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 Amen. Sema amina, haleluya. Weka msimamo. Jenga nyumba yako juu ya zege, nondo, chochote kile kisikutenge na Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Weka msimamo. Sasa hivi nakujengea msingi, msimamo. Weka msimamo mwanangu, weka na kupenda. Weka msingi. Mvua yoyote kishuka, hata ikiwa ya mawe kiasi gani, hata kama nani, nakwambia hivi, hakuna cha nani. Huyu ni Mungu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.